Mpya. Yaani waingie watu wapya wa mpira. Mwa kitu kimoja. Yaani utolee uongozi wote, sijui kina Mangungu, kina nani, kina Try Again, wajitathmini upya nje. Alafu waachie watoto, yani hata ndani ya mwaka mmoja au ndani ya msimu mmoja, waachie watu wengine wafanye kazi. Alafu wakae waangalie, je, wataweza karudi? Kama ukipata urudi uangalie mimi nitakaa kwenye nafasi gani nikirudi. Yaani waachie watu kwanza, watu wengine tena vijana wafanye kazi pale. Afu hao wakae nje ndani hata msimu mmoja au miezi 6. Afu wakae wao wajitathmini. Je, nirudi pale na nikirudi niingie kwenye nafasi gani ya uongozi tena? Kutokana na nini? Na jinsi wanapofanya kazi wale. Kama wale watafanya vibaya, rudi wewe sasa ile nafasi, afu ufanye vizuri kuliko yule. Maana kitu kimoja, ili na yule naye aone da, kumbe nilikosea hapa, ilibidi nifanye hivi. Umeona? Ila unafanya vibaya, kesho upo. Yaani ana uhakika mimi hata timu ikifanya vibaya, hakuna kunifukuza. Umeona? Yaani yupo pale kwamba mimi nimechaguliwa na wanachama, mimi Mangungu, hakuna kunifukuza. Umeona? Ile itafika mahali tutakuja kuona na wabaya. Mashabiki na viongozi. Hatuwatishi wala tufanyeje, hatomzuru mtu, ila atakuja uwanjani watakuwa wanaingia wenyewe. Yaani viongozi wanakaa juu wanaangalia mpira wanarudi nyumbani. Wanakaa juu wanaangalia mpira wanarudi nyumbani. Sisi tutaishia kuangalia humu kwenye TV. Bora tuwape faida watu wa nani banda umiza kuliko kwenda kutoa faida kwa timu, alafu sisi hatuoni mafanikio ile faida tunaitoa. Hela tunayoingiza ndani ya msimu mmoja ni pesa nyingi sana. Yaani hela nyingi hata zaidi hata hizo bilioni 2, 3, 4 tunaziingiza. Yaani Simba wakisema wachukue zile hela za mashabiki peke yake wanazoongea viingilio uwanjani, wana uwezo wa kusajili quality kubwa wa wachezaji. Mwa kitu kimoja. Ila ukikaa hivi ukikaa sijui nini, tunaenda uwanjani tunafanyaje hivi watatuzoea. Yaani ifike mahali na sisi mashabiki tuwe na tu, yani tuwe wakali na sisi. Sio kila siku tuwe tunaonea huruma, tunaongea anapita, tunaongea anafanya pita, tunaongea anapita. Yaani ifike mahali sasa tuachie timu. Basi nyinyi si timu yenu, kaeni na timu. Ingieni uwanjani nyinyi. Muangalie mpira nyesi uwanjani, kwa sababu wao uwanjani naamini walipi viingilio. Yaani anaenda kukaa VIP, tiketi yake yeye ipo rasmi. Halipi kiingilio. Yes, kiongozi. Mimi kiongozi wa timu nakuja kwenye timu yangu halipi kiingilio. Ila sisi tunalipia kiingilio kila siku. Wewe unafikiri katika mechi zote za msimu mtu anatumia shilingi ngapi kwenye kiingilio? Sisi wengine ambao tunaingia kila mechi uwanjani tunatumia shilingi ngapi kwenye viingilio? Mwa kitu kimoja. Jezi shilingi ngapi tunanunua? Wakitoa jezi sijui wanatoa jezi za msimu tunanunua, wanakuja wanatoa jezi sijui za klabu bingwa tunanunua, wanakuja wametoa jezi za Super Cup watu tunanunua. Ni shilingi ngapi mtu anatumia kwenye kununua? Na jezi unaenda pale unakuta 40,000, 35,000. Mtu ujali, sinaingizia mapato timu yangu, nanunua jezi ili timu yangu ipate nini? Ipate mapato. Umeona? Ila sisi wao wakikaa kazi kujaza matumbo, kuendesha magari mazuri. Sisi tunaendesha gari haya, sisi wengine tunatembea kwa miguu kwenda uwanjani. Hawajui tunapotoka mpaka tunafika uwanjani. Tunatoka mbali mpaka tunafika uwanjani pale. Umeona? Tunaenda kuangalia mipira uwanjani. Umeona kitu kimoja? Ila wao hilo waliangalia. Umeona? Wafike mahali na wenyewe wajitathmini.
Kwa nataka kuniambia kwamba wenzenu wamewazidi katika swala zima la uongozi pengine. Kwa hiyo nataka kuniambia pia pengine katika uongozi pengine katika masuala ya ushauri pengine ni bora kuwa na watu wawili kuliko kuwa na watu takriban 20 katika klabu hasa katika sehemu ya uongozi.
Sio wawili. Yaani bora hata uwe na mmoja ambaye ana faida kwenye uongozi kuliko wewe na watu 100 ambao hawana faida kwenye nini? Kwenye uongozi. Umeona? Kuna kauli moja sheikh kuzungulia hayati Magufuli. Akwambia bora wizara ibaki empty.
Bora ibaki empty.
Yaani bora ibaki empty nijue ile wizara niongoza mimi mwenyewe. Kuliko wizara inakuwa na watu wawili, sijui inakuwa na waziri na naibu wake, afu bado nini vitu haifanyiki. Yaani bora hata timu ibaki na mtu mmoja kuliko mnakuwa na watu wengi ambao hawana faida kwenye timu. Hasa kama hivi nikuuliza faida ya uongozi wote wa Simba sasa hivi nini? Hamna faida zaidi ya wao kumiliki magari mazuri, kuishi kwenye nyumba nzuri, kujenga majumba ya kifahari. Sisi huko chini mashabiki tunaumia. Sisi ndio tunapita mitaani. Wao wanapita na vioo tu, akitoka nyumbani kwake ana kioo ofisini, akitoka ofisini ana kioo nyumbani. Sisi tunatembea humu mitaani kwa miguu. Tunatukana, tunafanyaje, tunakubali. Huwezi kupigana. Utapigana mtu anakutukana ati timu yako tumekufunga 5, timu yako hivi, timu yako mbovu. Inabidi ukubali sawa timu yangu mbovu. Huwezi kusema nzuri wakati na wewe mwenyewe timu yako unaona mbovu. Yaani ujifariji kwamba hamna timu yangu bora, wakati timu yako na wewe mwenyewe unaiona mbovu. Sisi tunabaki tusema na sisi tuliwafunga 5. Yaani inapita.
Inapita.
Mmetufunga 5 sawa na sisi tuliwafunga 5. Ila sisi tuliwafunga 5 bila, nyinyi mmetufunga 5 moja. Inakuwa maneno tu. Mwa kitu kimoja. Ila sisi tunaumia kutokana na performance ya timu yetu. Umeona brother?
Kuna viwanja cha mazoezi. Mnaishi kambi nzuri. Mnafanyeje? Viongozi mna magari ya kutembelea. Hamna kiongozi hata mmoja wa Simba ambaye anakuja na bodaboda pale uwanjani au anaenda na bodaboda ofisini. Kuanzia sijui mpiga picha, sijui mwenyekiti, sijui nani wa bodi, sijui mjumbe, sijui nani nani nani, sijui mkuu, sijui wa wanachama, sijui nini, wote wanatembelea magari. Sisi mashabiki tunatembea kwa miguu barabarani, tunatukanwa. Umeona? Mimi hapa sasa hivi ukiniambia hapa mtaani, nikipita mtaani kwangu, wote mimi wananijua kwamba mimi Simba. Umeona, kila sehemu nikipita nitatukanwa, nitazomewa. Umeona kitu kimoja. Siku natoka siku kuangalia uwanjani, mimi hadi kijiweni nilishindwa kufika.
Kushindwa kufika.
Yani uwanja mpira umeisha sijui wa saa 1, mimi nimefika nyumbani saa 5.
Ya Kodani.
Imeisha saa 1, mimi nyumbani nimefika saa 5 usiku. Nimefika nyumbani nimelala. Asubuhi nimeamka, hata sehemu ninapofanya kazi nimeshindwa kufika. Naanza kujiuliza nikifika pale nitaanza kuongea nini kwa watu. Huna cha kuongea, inabidi unyamaze tu, watu wakiongea uchangii mada. Ukuta barabarani, yani stori zote tano tano tano, wataka kunyoshia mkono. Umeona? Wewe huna cha kujibu, utajibu nini? Bora hata ungekuwa na performance ile, mmetufunga 5 ila sisi tumemiliki mpira. Sasa umetufunga 5, mpira umemiliki. Shoot on target, unapiga shoot on target moja ndani ya mechi yote. Yaani shoot on target moja ambayo ndio goli. Zinazofuata zote hamna on target.
Hamna on target.
Mipira yote umepiga ovyo. Ufiki golini kwa mwenzio, bora hata mwenzio anafika golini hata zaidi ya mara 10. Hakuna timu inayoshambulia kushambulia zaidi ya mara 10 mara 20 kukose. Bro, yani timu ukiruhusu kushambulia muda wote lazima yani kwenye hawezi kupiga magoli mashuti matano yote akakosa golini. Yani muda wote wako golini kwako akukose. Sio kweli. Tuliwaruhusu watushambulie na wakatushambulia wakatuadhibu. Umeona? Mtu anapiga mpira ndani ya wachezaji, yani nilihesabu wachezaji wa Simba wako 7. Mtu yuko huyu na akafunga goli.
Yuko mmoja.
Yaani wachezaji 7 ameshindwa kumkaba mtu mmoja na akafunga goli.
Wana umakini hamna.
Umakini pale hamna. Yaani watu wanakaba kwa kuangalia macho.
Angalia macho.
Yani wakabi mpira, wanakaba mwili wa mtu. Yaani huwezi kumkaba mtu machoni. Yaani wewe inabidi ukabe mpira, usikabe macho. Mwa kitu kimoja. Mimi hata kipindi nacheza mpira kwa mwalimu wangu mmoja aliniambiaje? Ukitaka kumkaba mtu, usimkabe mtu unamwangalia yeye usoni. Wala usimwangalie miguuni. Wewe uangalie ule mpira. Yaani akiusukuma ule mpira unaenda wapi? Ila ukimkaba usoni, ukimkaba hivi machoni, lazima utacheza rafu. Kaba hivi, yani angalia ule mpira, ukabe mpira, kaba kwenye nafasi. Yaani jua kabisa akitoka huyu hapa, kuna mtu kushoto, kuna mtu kulia, atapiga kulia au atapiga kushoto. Kwa hiyo kitu cha kukaba ni nafasi na mpira, sio umkabe mtu. Umeona, utamkaba yeye akatoa pasi pale, akatoa pasi pale, umefungwa. Umeona? Ila mkikaba kwenye nafasi, mkikaba mpira, hawezi kufanyaje? Hawezi kupasia, hawezi kufunga. Umeona? Ila si timu yetu kila siku, yani badala ijirekebishe. Yaani mechi ya Yanga labda mechi hiyo angebadilika, angeongeza morali, bana tushapoteza hii, tujiulize mechi zinazofuata, uongeze morali. Ndio kwanza mechi hiyo wamezidi kushuka. Yaani walitufariji mechi na Ahly, tukajua da timu sasa hivi kweli tushajipata.
Kajifariji.
Yani tukajifariji timu sasa hivi tushajipata. Mechi mbili na Ahly unapata sare. Tena nyumbani kwake anachomoa yeye goli. Yaani nyumbani kwake umemtangulia ndio anakuja kuchomoa. Tukajifariji da timu hii hapa tushapata. Tunakuja kucheza na Yanga tumepotea. Tunakuja kucheza na Namungo ndo tumepotea kabisa. Yaani nyingine itakuja tunashangaa ndo tunashuka kabisa. Yaani sasa hivi hata mtu akijisikia timu ikijisikia inaenda kucheza na Simba, mtu anakuogopa.
Haogopi.
Yaani mpaka sasa hivi hata wale watu wa kubeti anajua mimi nikicheza na Simba ile timu ndogo nampa tu apate goli. Kwamba lazima atapata goli. Maana kitu kimoja. Yaani lazima ataruhusu goli. Asiporuhusu bahati mbaya, mechi ijayo nitamtafuta tena ataruhusu. Umeona kitu kimoja. Ila sasa performance hiyo inatokana na nini? Na uchovu wa wachezaji, kushuka kwa viwango kwa wachezaji na pia bodi. Mimi nina imani kuna uwezekano mkubwa makocha wa Simba wanapangiwa vikosi.
Kocha wa Simba
Yani mimi nina imani kwa hapa karibuni makocha wa Simba wanapangiwa vikosi. Yani fulani acheze, fulani asicheze.
Kwa nini?
Ndio sijajua uongozi.
Au kwa kile ambacho kinaendelea.
Pengine labda. Yani kuna uhakika yani kwenye asilimia 60-70 makocha wanapangiwa kikosi. Bana fulani nataka acheze. Kocha anamtaka fulani acheze, bana fulani acheze. Na mpaka nilisikia hata Manula kuna kiongozi aliforce acheze. Sio kocha. Kocha kimakipa alikataa, bana huyu bado hajapona. Ila kuna kiongozi akasema huyu acheze. Huyo ndo anazijua hizi mechi. Huyo mtoto akae kwanza benchi. Kocha akakataa. Akaambia chagua wewe acheze au wewe uondoke.
Hasa maisha gani hayo blaza? Mnatufedhesha si mashabiki mtaani. Sisi tunatembea kwa sababu sisi ndo tunapita huko tunatembea. Tunazomewa, tunafanyeje? Juzi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja ananiambia, da, ndugu yangu hapa hata cha kuongea mtaani hatuna. Hata jezi yenyewe kuivaa naiona nzito. Jezi yenyewe mtaani kuivaa mtu unaiona nzito. Unabaki unatembea na nguo zako za kawaida. Kati ya huko nyuma tulikuwa tunatembea kifua mbele. Jezi tunazivaa hata tuogope. Ila sasa hivi jezi utavaa jezi ya Simba utapita mtaa gani? Yaani unapita mtaa hata mtoto mdogo mtaani anakuzomea. Unashinda hata kumpiga. Utampiga vipi?